President Uhuru Kenyatta today received a rare hero's welcome in the lakeside city as he made his first visit to Nyanza since the chaotic 2017 election and his March 9th handshake with opposition leader turned ally Raila Odinga. President Kenyatta was in the county to launch the Universal Healthcare Pilot Program targeting 4 counties, including Kisumu. KTN Political Affairs reporter Murimi Mwangi leads our coverage tonight from Kisumu, and as he reports, 2022 politics yet again played out, with Deputy President William Ruto making a direct claim for the Nyanza vote.
Known for its insatiable passion for politics and as the epicenter of opposition leader Raila Odinga's Nyanza support base, Kisumu town was up and early for another politically charged day.
Mheshimiwa Rais anapitishwa.
But this was a rather unusual one. And the day's chief political guest special, President Uhuru Kenyatta, accompanied by his deputy William Ruto, the pair which in 2017 were Odinga's chief political competitors. And contrary to the stone-throwing scenes that dominated Kenyatta Ruto's last visit here, a rather unusual hero's welcome awaited the president right from his first stop at Ahero.
Tukubaliane kwamba turudisha Kenya pale ambayo ilikuwa 1961. Hapa Ahero ndio Jaramogi na Mzee Jomo Kenyatta walikutana hapa hapa hapa.
Anza ukurasa mpya wa kuungana sisi wote kama viongozi. Maneno ya uchaguzi tulifunga mwaka uliopita.
Ahero mtatunga mkono. Ahero tutatembea pamoja. Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema tutatembea pamoja na tuende hii safari pamoja.
The president was here to launch several development projects, beginning with the Ahero interchange, interlinking Kisumu, Kericho and Kisii, the Mamboleo Kakamega Kisumu interchange, climaxing his visit with the launch of the Universal Healthcare Pilot Program, targeting Kisumu, Machakos, Isiolo and Nyeri counties. And for the second consecutive day, President Kenyatta fired a warning to corruption cartels.
Ukienda hapa Kondele, mupate mwizi ya kuku, mnapata mnamsimamisha kumuuliza ni kabila gani? Si mnamchukulia hatua hapo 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 hapo. Na ile hatua mimi nasema ni kushika kupeleka kwa polisi.
Yule ambaye amefanya yale sasa ile anaingia pale kwa kazi anakuwa mwembamba kama sindano, lakini baada ya mwaka mmoja miaka mbili amefura kama ile kupe.
But then there was an elephant in the room, the 2022 matter, starring the host Odinga and Ruto in what has been shaping up as a game of wits. Since Odinga's March 9th cooperation deal with Ruto's boss, President Uhuru Kenyatta.
Ukiona Uhuru Kenyatta pande hii, uone baba pande hii, ujue hasla ako hapo katikati. Mambo iko sawa sawa.
Mambo ya 2022 ni mambo ya Mungu. Tunaangalia ni mambo ya Mungu. Lakini tunaona dalili nyingine hapo, wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua.
Bado tuko hapa mpaka kesho. Na mengi tutasema.